Wa filamu mpya ya Kibongo inawekwa ndani, kuna nafasi nyingine, lakini wanasimama vizuri, kuna bado wanarejea tena JKT Tanzania. Ngoja kwanza kusimulia vizuri, gonga kichwa kule namna gani? Edward Songo amejaa kambani. Edward Songo the captain anawatanguliza JKT Tanzania. Edward Songo ana mapema tu anawapeleka mbele JKT Tanzania, miongoni mwa nyota ambao kihakika katika michuano hii ya Federation Cup kwa maana ya CRDB Bank akiwa na mabao mawili, hili ni bao lake la tatu akiwatanguliza Edward Songo. Ilianza mzaha mzaha hivi akainyunyiza ndani huku akakutana nayo Edward Songo akagonga kichwa, mpira ukajaa kambani. Najim Maguru yule alitoa asisti na Edward Songo the captain, miongoni mwa timu ambazo zimeshinda nyumbani pia ni Polisi Tanzania wakishinda mabao mengi. Yuko chini kule, mwamuzi anasema ni penalty. Alikwenda kucheza madhambi yale ni Bundala Bukaba, mlinzi wa Mbuni FC, alimchezea ndivyo sivyo Anwari Kilemile. 1 2 3, anarudi hatua kadhaa hivi nyuma. Edward Songo 1 2 3, Edward Songo anaiweka kambani, bao la pili mapema tu kipindi hiki cha pili. Edward Songo anawapa uongozi tena, na hiyo ni nafasi ambayo alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo Anwari Kilemile. Edward Songo kabla mchezo huu alikuwa na mabao mawili. Lenus Lema pokonywa kule na Mohamed Bakari, sidhani kama haya. Kilemile anayeweka vizuri kwa Mohamed Bakari. Mohamed pasi ya kisigino kwa Naji Maguru. Naji Maguru anaweka ndani, gonga kichwa kule Edward, namna gani? Chuma cha tatu. Kilemile Anwar ana slide kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, akimwacha mlinda mlango Paul Kamtewe asijue la kufanya. Kocha Leonard Simon wa Mbuni FC. Tizama, Mohamed Bakari alichukua mpira akagonga pasi ya kisigino, Naji Maguru akaiweka ndani ile, akagonga kichwa ile Anwar Kilemile, hiyo hapo, akimalizia tu kwa vizuri kabisa Anwari Kilemile, pasi nzuri ambayo alikwenda kuwekewa na Najim Maguru na akienda kuslide.